Rafiki mpendwa, hii ni kikombe au glasi ya maji nimeshika kwenye mkono wangu. Haina uzito mkubwa sana, naweza kuishika kwa dakika 10, 20, sitachoka. Lakini nikiishika kwa saa moja au kwa masaa mawili nitaanza kuchoka, na ikizidi tena saa 3, 4, 5 nitasikia maumivu kwenye mkono, nitasikia maumivu kwenye kifua. Hivyo hivyo, wakati mwingi sisi wenyewe tunakuwa tunajitesa sababu ya kubeba vitu muda mrefu. Tunabeba maneno, watu wanatusema tunabeba, watu wametuonea, watu wametukwaza tunabeba, ndugu wa familia amekukosea unabeba vitu moyoni, unaweka, unaweka. Na kuambia unavyoendelea kubeba maneno, kuambie wewe ndio utaumia. Kwa hiyo chukua huu mfano, shida yoyote inaweza kuja kwenye maisha yako ikuwe kama glasi ya maji, wewe unafanya unameza. Walikutukana wakakusema vibaya, unameza. Walikunyang'anya kitu chako, wewe meza. Alafu shusha glass na maisha yaendelee. Nataka kumaanisha ya kwamba samehe kwa faida yako. Kila kitu kibaya unaweza ukatendewa, kuwa na moyo wa kusamehe. Na unaposamehe ni kwa faida yako, ni kwa amani yako, ni kwa ajili ya afya yako. Unaposhindwa kusamehe, unajiletea mateso, unajiletea maumivu kwenye moyo, utajiletea magonjwa ya estoma, utajiletea presha, utajiletea maumivu makubwa sana. Watu wengi sana maisha yao imeharibika, afya zimeharibika. Unaona mtu ni mzuri, lakini sura imepoteza utukufu. Sababu gani? Ameweka mambo moyoni, imemuumiza. Umeweka maumivu moyoni. Achilia, shusha kikombe, meza na maisha yaendelee. Wakati hausamehe, ujue ya kwamba sio kosa la ule ambaye alikosa, lakini ni kosa lako wewe ambaye umeshindwa kusamehe. Samehe kwa faida yako, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.